Kipindi hichi Ismaili bado ni mdogo, bado yuwanyonya, hajafikisha hata miaka miwili. Amekuja kutangamana na kabila la Waarabu. Kwa hiyo mtoto huyu ataanza kuzungumza Kiarabu, hatazungumza lugha ya babake Kikaldanio, atazungumza Kiarabu kwa kuwa amejumuika na kabila la Kiarabu. Hatimaye Alkaaba ikajengwa, Ismaili akawa mkubwa, akaoa mwanamke wa Kiarabu, jina lake akiitwa Ammaratu binti Saad. Ammaratu binti Saad. Ismaili ameoa katika maisha yake wake wawili tu, Ammaratu binti Saad, ambaye yeye alimzalia watoto wale tu, na mwingine anaitwa Anoshos. Anoshos alimzalia Ismaili watoto wanane. Kwa hiyo wa kwanza alimzalia watoto wanne, wa pili akamzalia watoto wanane. Ismaili akawa na watoto 12. Watoto hawa wote wanazungumza Kiarabu, hawazungumzi lugha ya baba yao au babu yao Ibrahim. Wanazungumza Kiarabu, si Waarabu. Mama yao ni Mwarabu, lakini baba yao ni Mkaldayo. Lakini kwa kuwa wanaishi katika jamii ya Kiarabu, walizungumza Kiarabu, kwa hiyo wakaitwa kama Waarabu, lakini waliitwa Arabul Musta'raba. Arabul Musta'rab, Waarabu waliojiarabi, watu waliojiingiza katika Uarabuni, lakini si Waarabu. Sasa Ismaili akawa ndiye msimamizi wa Alkaaba na msimamizi wa maji ya Zamzam, na yeye ndiye aliye na funguo za Alkaaba ile. Ismaili alipokufa alikabidhi funguo za Alkaaba kwa watoto wake, watakuwa wanarithiana, na ndio familia ya Ismaili ndio itakayokuwa inasimamia swala zima la hija na kupokea sadaka zinazoletwa na mahujaji. Kumbuka pale pana kabila la Jurhum, kwa hiyo wanafamilia wa Ismaili na kabila la Jurhum. Baadaye kukaja kabila lingine. Kabila hili lilikuwa linaitwa Khuzaa, likaja nalo likaanzisha makazi yake pale. Kukaja kabila lingine linaitwa Kinana, nalo pia likaja likaanzisha makazi yake pale. Pakawepo na mataifa manne: taifa la wana wa Ismaili, taifa la Waarabu wa kabila la Jurhum, taifa la Khuzaa, kabila hilo la Kiarabu, na taifa lingine la Kinana. Makabila haya yakawepo pale, lakini wasimamizi wa mji ule na viongozi wa mji ule ni wana wa Ismaili na wajukuu wa Ismaili. Ismaili akawa na watoto 12. Mtoto aliyekuwa ameshikilia funguo za Alkaaba alikuwa anaitwa Nabit. Baada ya kufa babake, Ismaili alimkabidhi mtoto wake aitwaye Nabit funguo za Alkaaba. Nabit alipokufa, funguo ile ikachukuliwa kutokamana na makubaliano, funguo ile ikachukuliwa na kabila la Jurhum. Kwa hiyo Jurhum ikawa ndio watawala wa Makka, lakini utawala wao ulikuwa ni utawala mbovu, hakuna usalama wowote uliokuwepo pale, ufisadi ukawepo.
Sadaka zilizoletwa zikawa zinaporwa, machafuko ya sehemu ile yakawepo, wezi wakajaa, kukawa hakuna amani yoyote, kiasi ya kwamba hata hiyo Alkaaba ikawa haiheshimiwi tena. Historia inaeleza ikawa wengine wanapokuja pale wakakosa sehemu ya kuzini, waliingia ndani mwa Alkaaba wakizini. Kwa mfano Isafu na Naila ambao yasemekana walizini ndani mwa Alkaaba, Allah akawabadilisha kuwa jiwe, wakawa mawe mawili. Hizi zilikuwa ni zama za utawala wa Jurhum. Sasa ufisadi ulipozidi pale, kabila la Kinana la Khuzaa, makabila yale mageni yalichukia utawala huu, kwa hiyo yakadhamiria kupendusha utawala wa Jurhum. Kinana na Khuzaa wakaungana pamoja, wakalipiga kabila la Jurhum ili kuwaondosha pale katika mji wa Maka. Vita vikapigwana pale, hatimaye Jurhum wakashindwa. Lakini hata hivyo, walipoona kwamba wanashindwa, wakakusanya vito vya thamani vya Alkaaba na nguo ya Alkaaba, wakaenda wakavifukia, wakavimwaga ndani mwa kisima cha Zamzam, na hatimaye wakakifukia kile kisima potelea mbali, hakuna tena maji. Kisima cha Zamzam kikafukiwa, hakuna yoyote tena aliyejua mahala pa kisima cha Zamzam. Kwa hiyo historia inaeleza Jurhum walipokuwa wanaondoshwa Maka walifanya ufisadi huo, wakaondoka, lakini nao walifanya uharibifu mkubwa kiasi ya kwamba walihakikisha wamekipoteza kisima cha Zamzam. Hatimaye watu wakaishi miaka kadhaa hakuna kisima cha Zamzam, mpaka kijiwe cheusi cha Alkaaba nacho kikawa kimefukiwa humo. Baada ya mapigano haya, Kinana na Khuzaa wakaamua utawala upewe kabila la Khuzaa. Khuzaa ndio watakaoshikilia funguo za Alkaaba na kusimamia masala yote ya mji wa Maka kwa makubaliano. Kwa hiyo Khuzaa ndilo kabila la tatu baada ya kabila la Ismaili, taifa la Ismaili, kaja Jurhum. Hawa ndio ikawa kabila la tatu linashikilia funguo za Alkaaba na utawala wa msikiti ule. Wakaendelea hivi. Kiongozi wa kabila hili aliyekabidhiwa funguo alikuwa ni bwana mmoja anaitwa Amru ibn Luhai la'anahu Allah. Huyo Amru ibn Luhai ambaye alikuwa ndiye mzee na mkuu wa usimamizi wa Maka, siku moja aliugua, akasafiri kutoka Maka anaelekea Syria, Damascus, kwa ajili ya kutafuta matibabu, dawa ya kujitibu. Alipofika kule, aliwaona baadhi ya watu wa kule wanaabudu masanamu, na ndiyo mwanzo Mwarabu huyu anaona watu wanaabudu masanamu, hajawahi kuona. Wao walikuwa wanamwabudu Mola wa Ibrahim. Sasa Amru ikawa anashangaa, mbona watu hawa wanaabudu jiwe? Akawaendea akawauliza umuhimu wa kuabudu masanamu. Wakamwambia, haya masanamu haya unapoelekeza maombi yako kwayo, nayo pia inapeleka maombi kwa Mungu, na unapoomba inakuwa hivyo. Ukiomba mvua inanyesha, ukiwa na ugonjwa ukiomba unapona. Amru akawaambia, basi na mimi naomba japo sanamu moja liwapelekee watu wangu Kwani wanaishi katika nchi ya jangwani, hakuna mvua, tutakuwa taomba mvua yanyesha. Fa akhraju lahu sanaman yuqalu lahu Hubal, ndipo walipompatia sanamu linaloitwa Hubal. Amru akalibeba sanamu la kwanza linaletwa katika bara la Uarabuni, lilikuwa hilo linaletwa na nani? La Amru ibn Luhai. Akalileta sanamu lile mpaka Maka. Alipofika Maka akawakusanya watu wa Maka ambao walikuwa hawajui mambo ya masanamu, akawatolea mawaidha makali, akiwasisitiza kuelekeza ibada zao za dhati kwa hili sanamu. Sanamu likisimamishwa pale, Amru akaeleza faida ya yule atakayoipata kila atakayeelekeza maombi yake pale. Ikawa kweli watu wakiomba inakuwa hivyo, wakiomba mvua, mvua yanyesha. Aliye na shida akija pale anaomba inakuwa. Watu wakaambiana, jamanini, kule Maka kuna salamu, ukiwa na shida ukiomba inakuwa. Ikawa watu wanatoka mbali vijijini wanakuja pale Maka, wakiomba jambo linakuwa. Watu ikawa watu wanafurika. Amru ibn Luhai akasema ya kwamba sasa kwa kuwa watu ni wengi na wanatoka mbali, basi mnaweza mkajitengezea sanamu la mfano wa Hubal majumbani mwenu, badala ya kutoka mbali kuja huku mtakuwa mwatumia sanamu lile, lakini sharti hilo jiwe litakalotumika kuchongea sanamu litoke mahala karibia na sanamu hili, yani Maka. Kwa ikawa watu wanakuja Maka kuchukua jiwe warudi makwao kuchongesha sanamu la mfano wa Hubal. Ikaendelea hivi, pakasemwa ya kwamba jamanini, Hubal hana uwezo wa kutekeleza kila shida ya kila mmoja, sijui huyo huyo alete mvua, huyo huyo atibu maradhi, huyo huyo sijui nini. Basi tumtengezee Hubal washirika, la kila mshirika atakuwa anahusika na tatizo fulani. Ikiwa labda una shida zako za maradhi, kuna sanamu linalohusika. Sijui wataka kusafiri, kuna sanamu linalohusika. Kwa hivyo Hubal akatengezewa masanamu Lata wal Uzza wa Manata, masanamu yakawepo, wakatengeza masanamu 360, 360, lakini yalikuwa kando kando mwa mji wa Maka, yani mbalimbali. Ikawa mvua ikinyesha yanyeshea juu ya masanamu, jua likipiga masanamu inapigwa na jua. Amru akasema tushaona faida ya miungu hii, na ni viumbe ambao wako karibu na Mungu, kila tunapoomba mambo yanakuwa. Itakuwa si vizuri miungu hii iwe inapigwa na jua, inapigwa na mvua. Sasa tufanyeni hivi, tuyakusanye haya masanamu 360 tuyaingize ndani mwa Alkaba, yawemo humo, ila kila anayezunguka kwenye Alkaba, ukiwa na tatizo lako la maradhi, sijui ya shida nini, eleza, Mungu anayehusika na hilo tatizo atakusikia akiwa ndani mwa Alkaba huko. Kwa hivyo masanamu yale yakakusanya yakaingizwa ndani mwa Alkaba. Swala lililofanywa la huyu Amru ibn Luhai al-Khuzai katika kabila la Khuzaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri asema, raaitu Amr ibn Luhai yataqallabu fi an-nar, nilimuona Amru ibn Luhai anabigirika bigirika ndani ya moto wa Jahannam. La'ana Allahu Amr ibn Luhay fahuwa awwal man badala dina Arab. Mtume alikuwa akisema Allah amlani, azidi kumlani Amr ibn Luhay, kwani yeye ndiye aliyebadilisha dini ya Waarabu, kuwatoa katika dini ya Kiibrahimu na kuwaingiza katika dini za kipagani za kuabudu masanamu. Hatimaye Amru aliaga dunia, funguo zikashikiliwa na mwingine katika kabila hilo hilo la Khuzaa, zikashikiliwa na bwana mmoja anaitwa Abu Abshan. Alikuwa ni mrahibu wa pombe sana, alikuwa ni mlevi mkubwa. Abu Abshan ambaye yeye ndiye alikuwa ameshikilia funguo za Alkaba na alikuwa akipenda vikao vya kula pombe. Sasa siku moja Abu Abshan yuko katika mji wa Taif kule anajivinjari akiwa pamoja na mzee mmoja wa kabila la Kinana aitwaye Qusay. Qusay mmoja kati ya mababu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa historia kidogo inakanganya, ilikuwaje kuwaje? Kuna nyingine yasema ikawa Abu Abshan ana hamu ya kutaka, ana hamu ya pombe lakini hana pesa. Qusay akamwambia Abu Abshan, nipe funguo za Alkaba na mimi nitakupa mtungi wa pombe. Kwa kuwa alikuwa ni mrahibu wa pombe, akapeana funguo za utawala wa Alkaba kwa Qusay, kwa walibadilishiana kwa mtungi wa pombe. Wengine wanasema ilikuwa si mtungi wa pombe, ilikuwa ni jamvi la ngozi. Yaani akataka kitu kidogo kwa kutoa thamani kubwa. Abu Abshani akalewa. Baadaye akili iliporudi, anamwambia Qusay, nipe funguo zangu. Qusay anasema tumebadilishana kwa mtungi wa pombe, bimaana Alkaba umeiuza kwa mtungi wa pombe. Hakukubali, kwambia mimi nilikuwa nimelewa, lakini nataka funguo zangu. Kwa hiyo ikawa funguo zimeangukia katika mikono ya kabila la Kinana, zimetoka katika kabila la Khuzaa. Vita vikaanza pale, makabila mawili haya yakapigana sana, Kinana na Khuzaa. Kinana wanaongozwa na Qusay. Ilipopiganwa Khuzaa wakashindwa, Kinana wakashikilia umadaraka wa Maka, ambapo Kinana ndilo kabila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unapoangalia historia ya nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Ismail tumeeleza alizaa watoto 12. Katika hao watoto 12 kuna mtoto anaitwa Adinani. Adinani alimzaa Maadda. Maadda akamzaa Nizar. Nizar akamzaa Mudhar. Mudhar akamzaa Malik, akamzaa Ilyas. Ilyas akamzaa Khuzaima, Mudrika akamzaa Mudrika. Mudrika akamzaa Khuzaima. Khuzaima akamzaa Kinana, ambayo kabila ndio hili linachukulia hatamu za Kinana. Akamzaa An-Nadhru. Nadhru ndio huyo Quraish. Ukisikia Quraish ndio huyu Nadhru.